Haleluya, watu wa Mungu. Nipo wakati huu na majira haya kujibu baadhi ya maswali yaliyoulizwa na watu wengi hasa vijana. Ningependa niende moja kwa moja kwenye maswali husika. Swali la kwanza linasema, umewezaje kuishinda tamaa ya zinaa? Kuishinda tamaa ya zinaa, moja ya kipengele ambacho ni kigumu sana kuishinda tamaa ya zinaa. Watu wanajaribu kushinda vitu vingi, lakini swala linapolenga tamaa ya zinaa inakuwa ni changamoto sana. Nitalijibu swali hili kifasaha sana kwa sababu mimi ninayezungumza hapa ni mmoja ya mtu ambaye nilitingwa sana na tamaa ya zinaa. Niliharibika sana na tamaa ya zinaa. Sasa litakuwa ni swali jepesi sana mimi kulijibu, maana yake ni kwamba nitajaribu kuzionyesha kanuni na njia nilizozitumia. Kwanza, tamaa ni taarifa inayokuja kwenye ubongo wako. Ni taarifa ambazo unaziona mara kwa mara, unazisikia mara kwa mara. Kwa hiyo mazingira ya tamaa yanategemeana na jinsi gani wewe ulivyojiweka. Mfano, ukiwa mtu ambaye unapenda kuangalia picha ambazo ni picha chafu za wanawake waliovaa nusu uchi na kadhalika, lakini pia unaangalia hizo picha maarufu kama pornography, sijui porno, sijui nini hizo, hayo mambo yanaweza yakaharibu sana ufahamu wako. Kwa hiyo hutaweza kuishinda tamaa kama unaweza kuangalia hayo mambo. Lakini pia kingine, ubongo wako unapokea taarifa gani nyingi? Maanake ni kwamba kuishinda hii tamaa ni lazima itakubidi uwe mtu wa ibada, uwe mtu wa maombi sana, focus kwenye kazi zako, focus kwenye vitu vya msingi, na unapoona mazingira yatakayokupelekea kutamani, hivyo basi inakupasa uyaepuke, kwa sababu tamaa ni taarifa zilizojaa kwenye ubongo wako. Sio kila mwanadamu unayemwona anatamani, lakini anayetamani ni mtu ambaye moja kwa moja taarifa iliyopo kwenye ubongo wake ndio inamsababishia kuwa na tamaa. Kwa hiyo unaishinda tamaa, au niliishinda tamaa baada ya kuacha kuangalia picha chafu, kuacha kuangalia vitu vinavyoharibu ufahamu wangu. Ilifikia kipindi hata kama nikiwa barabarani, ukitembea hivi ukikutana na mazingira kabisa, unaona kuna watu wamejiweka kukutamanisha, basi ilinibidi niiname nisitazame kabisa wala nisiwatazame. Hiyo ilinisaidia sana, na zaidi ya yote nilifocus na ibada na maombi. Kwa hiyo kwa kifupi tu ningependa ujaribu kuzingatia huu ushauri. Maanake ni kwamba usijiweke kwenye mazingira yatakayokusababisha uwaze zinaa. Ndio maana ukiwaza zinaa sana, matokeo yake utatamani, matokeo yake utatafuta mwanamke au mwanamume wa kuweza kukutimizia haja iliyoko kwenye fikra zako na ubongo wako. Lakini kiukweli kuishi bila tamaa inawezekana kabisa. Na pia ningependa kujibu swali namba 2 linalosema kuoa kunaondoa tamaa. Hili swali wengi sana tulioa kabisa, tunajua kwamba nikioa tu tamaa inaondoka. Lakini nikwambie tu mtu wa Mungu, kuoa hakuwezi kuondoa tamaa. Mimi nilipokuwa kijana, niliposumbuliwa na tamaa sana, hasa tabia ya kujizini, masturbation. Wengine wanasema sijui nini ponyeto na nini. Ni vitu ambavyo sio vigeni, vimezoeleka sana. Sasa nikasema kwamba angalau nioe, nikioa nitatulia. Ndugu yangu, bila kuwa na wokovu hutaweza kushinda. Nilioa, lakini tamaa iliendelea kuwa pale pale. Tamaa iliendelea kuwa pale pale. Ni kwa sababu kinachosababisha ufanye hivyo ni taarifa chafu iliyoko kwenye ubongo wako. Kwa hiyo hata kama ukioa bado Hiyo taarifa haijaondoka. Na kiuhalisia tu ni kwamba utakapooa unaweza ukajitahidi tu kwa muda fulani, lakini matokeo yake tena utajikuta tena unaanza kufanya hivyo vitu, kwa sababu ni kitu ambacho kipo ndani ya ubongo wako na ni vigumu kuondoka. Hata wewe mwanamke wa aina gani, bado utaendelea kutamani. Na kwa wengi ninapozungumza hiki kitu wananielewa sana. Ukiwa ndani ya ndoa, ukioa, haiondoki tamaa. Ndio maana kuna watu wameoa mke wa kwanza, akifikiri tamaa itaondoka, akawa wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Unakuta mtu ana wanawake watano, lakini bado ana michepuko huko nje. Kwa hiyo tamaa haiondoki kwa kuoa. My brother, my sister, usije ukajidanganya, tamaa haiondoki kwa kuoa au kuolewa. Lakini pia nitaangalia hili swali namba 3. Hili ni swali linalosema, kwani wote waliooa au kuolewa hawajizini kweli? Kwa uzoefu wangu na kwa taarifa nyingi nilizozipata, ikiwemo na mimi mwenyewe nikiwa mashahidi, tunajizini au tuseme tulikuwa tunajizini, kwa sababu unaona kabisa ni kwamba hautosheki. Yaani ni tabia ambayo imejengeka ndani ya ubongo. Wewe fuatilia tu wote wanaojizini, utagundua wote wapo kwenye harakati ya kuishinda hiyo dhambi. Wapo kwenye harakati, kila mtu anasema ipo siku nitaacha. Mwingine anasema nikioa nitaacha, lakini hata ukioa huwezi kuacha, kwa sababu ni taarifa chafu. Ni taarifa chafu iliyoko kwenye ubongo wako. Hivyo hauwezi ukaifuta hivi hivi mpaka ziingie taarifa nyingine njema. Kama kuna taarifa mbaya chafu, haziwezi kuondoka mpaka uwepo mbadala wake ambao ni taarifa nzuri, taarifa njema zinazoweza kusafisha na kuondoa huo uovu. Kwa hiyo hauwezi ukaacha kujizini kwa sababu ya kuoa, na wengi waliooa ni mashahidi. Na hata kama ukisema basi mimi sijizini, basi hiyo tamaa yako itakufanya uwe na wanawake kadha wa kadha. Lakini kiuhalisia ni kwamba unahitaji tu kuwa na Mungu ndani ya ufahamu wako, kuwa mtu wa maombi mengi, kuwa mtu wa ibada, fanya kazi zako kwa nguvu, andaa taarifa njema, fanya mambo mema mengi kwenye ubongo wako, ndipo hayo mambo au kujizini kabisa kutaondoka automatically na utakuwa safi kabisa na ufahamu wako utatulia sana. Swali namba 4 nasema, umeshindaje kujizini zaidi ya mara 9 kwa siku? Mimi nilikuwa na jizini zaidi ya mara 9 kwa siku, na usiku mmoja unaweza ukajizini mpaka mara 11. Muda mwingine nilikuwa naamka kabisa hata nguvu za mwili zimeisha, unalala tu, kwa sababu yani unajizini sio mara moja, zaidi ya mara moja kwa siku. Yani sio kwamba labda kwa siku moja, kwa siku moja, siku moja, na sio mwezi mmoja, sio mwezi mmoja, na sio mwaka mmoja. Kwa hiyo hiki kitu kiliharibu sana ufahamu, kiliharibu sana fahamu zetu. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hicho kitu, kilikuwa ni tabia yangu. Na ngoja nikwambie, tangu siku ya kwanza naanza kufanya, nilikuwa na majaribio ya kuacha, lakini mpaka kilienda miaka. Kwa hiyo sikuweza kukiacha hicho kitu, wala sikuweza kushinda hicho kitu. Lakini kanuni iliyonisababisha kwamba nimewezaje, ni swali moja zuri sana, nimewezaje? Moja kabisa sababu ni baada ya kuanza kuingiza taarifa njema kwenye ufahamu wangu, kuepuka kuangalia picha chafu mtandaoni, kuepuka kuangalia watu waliovaa vibaya hata mitaani, kiasi kwamba nilikuwa nikikutana na mtu ambaye amevaa uchi au mazingira ya kuleta taarifa chafu tena, yaani ilikuwa inanibidi kabisa nisimtazame kabisa, na hata yeye mwenyewe akiniangalia usoni nilikuwa najaribu kuonesha kama kabisa nimekunja sura ya hasira, yani kwa sababu ni kitu ambacho nilikichukia kabisa na wala sikuweza kuangalia tena. Hata nikikutana labda mfano umeingia hata Facebook, bahati mbaya unashangaa kuna mtu ameingiza lakini ametupia kitu kichafu. Sasa yani nilikuwa nikifika tu kwenye hiyo page na enda haraka kabisa, maana nilikuwa sitaki tu niingize taarifa chafu kwenye ufahamu wangu. Hiyo ndio kanuni iliyoweza kunisababisha nikashinda.
Na zaidi ya yote nikawa mtu wa ibada sana, mtu wa maombi sana. Na kwa elimu hizi ambazo tumesaidiwa na Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile zilinisaidia sana, nikawa mtu wa maombi. Wewe fikiria hivi, inawezekanaje wewe umetoka kwenye maombi kabisa, umeomba masaa mawili, umetoka kwenye maombi dakika 2, 3, 5, saa moja, masaa mawili, amepita mwanamke, huwezi ukatamani. Huwezi ukatamani, na uhakika kabisa huwezi kutamani. Huwezi kutamani. Lakini ukikaa nje ya bila maombi, bila kusoma neno la Mungu, bila kufanya vitu vyema, maana ni kwamba utajikuta tu kule. Lakini ukitoka kwenye maombi, hata ukikutana zile picha bado unaona kabisa hazina nguvu. Hazina nguvu kabisa. Unaona kabisa tu kwamba hizi hazina nguvu. Lakini ukikaa tu bila maombi, basi moja kwa moja unaanza kuingiwa na tamaa. Kwa hiyo niliweza kushinda kwa maombi, si kwa sababu nimeoa. Kwa sababu hata kwa tulikuwa tumeoa, lakini bado tulikuwa tunafanya hizo tabia chafu. Nimalizie swali la tano. Swali la tano kwamba nilioa binti akiwa bikira, lakini sikuona kama anatosha. Of course, pamoja na hayo yote mabaya yote hayo tuliyokuwa nayo, lakini Mungu bado yeye ni mwaminifu. Mungu yeye bado ni mwaminifu. Aliweza kunipa mwanamke ambaye ni bikira kabisa. Ni mwanamke ambaye hajamjua mwanamume kabisa, na hilo nalithibitisha mimi mwenyewe kabisa, alikuwa safi kabisa. Lakini pamoja na hayo yote haikusaidia. Haikusaidia. Ile ni dhambi. Ile ni dhambi ambayo inakuwa iko ndani ya ufahamu wa mtu. Hata wewe bikira, hata wewe nani, kama tu ndani ya ufahamu wako kuna taarifa mbaya, ufahamu wako umejaza mambo machafu, utajitahidi tu labda mwezi mmoja miwili, mwisho wa siku kama ulikuwa na tabia ya kuzini, utaanza kuzini nje. Bado mwanamke bikira hawezi kukutosheleza. Hawezi kukutosheleza. Bali kitakachoweza kukutosheleza ni Yesu mwenyewe. Yesu ndo anaweza kukutosheleza na ufahamu wako ukatulia kabisa, na ukaishi maisha mazuri kabisa, na ukaifurahia ndoa yako, na hata yeye akaifurahia ndoa. Lakini mbali na hapo hautaweza kushinda, hautaweza. Hautaweza. Na sio kwamba nilikuwa nafanya hivyo vitu, sio kwamba nilikuwa sisali, nilikuwa nasali, lakini kwa sababu ya mafundisho manyonge hayakunisaidia. Hayakunisaidia. Kwa hiyo kabisa, hata ukiwa mwanamke bikira bado, wewe waulize waliowahi kuwa wanawake wa mabikira, waulize tu, waliweza kufanya wema kwa kutulia? Walitulia basi baada ya kugundua kwamba mume wao mwanamke ambaye hajamjua mwanaume, ulitulia? Maana yake ni kwamba haukutulia kwa sababu ile ni dhambi iko ndani ya moyo wa mtu. Hebu tusome huu hapa mstari. Tusome kitabu cha Mithali 6 na mstari wa 32. Biblia inasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanye jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Ukiangalia madhara ya kuzini ni makubwa. Lakini Biblia inasema kwamba kiwango cha kujijua wewe huna akili. Yaani ukitaka kujua kwamba wewe huna akili, uwe waziri, uwe nani, yaani hata uwe mkuu wa mkoa, uwe nani, ukitaka tu kujijua wewe huna akili, na hata mtu akikwambia huna akili, uone hilo tusi linakufiti. Kama unazini, basi jua tu linakufiti. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakaloangamiza nafsi yake. Kwa sababu ukiangalia tulikuwa tunazini, lakini ukiangalia madhara ni mengi. Madhara ni mengi, kuna magonjwa, ukiacha HIV kuna magonjwa mengi. Lakini bado ukiangalia swala la kujizini, mfano masturbation, ni swala ambalo lina mapungufu mengi. Kwanza linaweza likasababisha matatizo ya kiakili. Unakuwa na msongo wa mawazo sana. Wote wanaofanya huo mtindo wanakuwa na kakijipande fulani hivi ka hasira isiyokuwa na maana. Jambo dogo tu ana hasira. Jambo dogo tu amepaniki kwa sababu hana akili. Biblia inasema kwamba afanya jambo litakaloangamiza nafsi yake. Yote kufanya kujizini pote ni jambo litakaloangamiza nafsi yako, na wataalamu wanasema sijui inaweza ikapelekea mpaka sijui afya ikazorota, kushindwa kupata uwezo wa kupata mtoto ukaisha.
Lakini bado hata unapozini madhara ni mengi, madhara ni mengi. Kwa hiyo nafikiri kwa leo nitakuwa nimejibu maswali haya, lakini suluhisho kabisa la kudumu ni kuokoka, kumwamini Yesu kweli kweli na kuishi kwenye njia ya haki, kuishi kwenye njia ya Mungu, kufanya maombi sana, karibisha taarifa njema. Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema, na sio mazungumzo tu, hata kuona vitu vibaya. Unajua, kusikia, kuona ni zaidi ya kusikia. Kwa hiyo kama unasikia tu mazungumzo yanaharibu tabia yako, je, kama unaona mabaya utaharibika zaidi. Acha kuangalia picha za ovyo, acha kuangalia wanawake waliovaa ovyo ovyo. Lakini utakapoweza kuishinda hiyo dhambi, itafikia kipindi hata ukimkuta hata kama mwanamke yuko uchi kabisa, bado wewe utaona kuwa ni takataka na wala hautaona kabisa kwamba labda tamaa inainuka, bali itainuka ghadhabu na hasira ya kimungu. Haleluya, watu wa Mungu, Mungu awabariki. Amen.